Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu itwayo Mwanasesere, sasa ikiwa ni sehemu ya 6. Lakini tujikumbushe kidogo katika sehemu ya 5 ambapo iliishia ni pale tuliposhuhudia kwamba familia ya Mzee Mbekwe walirudishwa nyuma kimaisha, wakauza lile eneo lao na sasa wakaenda kununua nyumba mbali na eneo lile. Hata hivyo, siku moja miezi 8 baadaye, majira ya jioni, wakiwa nyumbani baada ya pilikapilika za maisha za kutwa nzima, walipata ugeni uliowakera. Je, ugeni gani? Basi endelea kufuatilia katika sehemu hii ya 6 ya simulizi hii ya Mwanasesere. Naam, tukio la kuharibiwa kwa rasilimali zao lilimchanganya sana Mzee Mbekwe na mkewe, na ilikuwa dhahiri kuwa hawakuhusika na uchawi wala ushirikina. Labda kilichowaponza ni mbio zao za kutafuta maisha bila kujishughulisha na mambo ya watu, ikiwemo dada wa Mama Luisi. Walirudishwa nyuma kimaisha, wakauza lile eneo lao na wakaenda kununua nyumba mbali na eneo lile. Hata hivyo, siku moja miezi 8 baadaye, majira ya jioni, wakiwa nyumbani baada ya pilikapilika za maisha, walipata ugeni uliowakera. Naam, tuendelee hapo. Sasa dada wa mke wa Mzee Mbekwe aliingia humo ndani na wenyeji wake wakapigwa na butwaa, kwani hawakuwa wamemwelekeza mama huyo mahali wanapoishi. Hata hivyo walimkaribisha japo kwa furaha ya kulazimisha. Najua hamjafurahishwa na ujio wangu, lakini hiyo haiwezi kufuta undugu wangu nanyi. Habari za hapa? Huyo mama alisalimia huku akitabasamu. Njema tu, karibu sana shemeji, Mzee Mbekwe alijibu huku akitabasamu. Tabasamu lake halikueleweka lilimaanisha nini, lakini mkewe hakujibu kitu, bali hasira na mshangao vikatawala katika macho yake. Hakustahimili, akasimama na kumtazama dada yake huku akiwa amejishika kiunoni. Umefuata nini Chendele? Mimi ni Chendele? Huyo mama aliuliza. Naam, wewe ni Chendele. Basi useme dada Chendele kama ilivyokuwa ada yako. Nikuite au nisikuite dada, jina lako litabaki kuwa Chendele milele, na hata kaburi lako litaandikwa aliyezikwa hapa ni Chendele. Unanikosea, ni bora ungesema niondoke nyumbani kwako, huyo mama alijibu, na sasa hasira ziliuvaa uso wake. Karibu sana shemeji, karibu keti, Mzee Mbekwe alizungumza akionyesha kukerwa na yale malumbano. Aha, afadhali hawa malaika wamenyamaza kimya. Tazama unawafundisha nini hawa? Dada yake Mama Luisi alizungumza huku akimtazama Luisi ambaye aliduaa na paja la kuku mkononi mwake. Yule mama akatamani na kulichukua kisha akamega na kumrudishia Luisi. Luisi akapokea na kulitia tena kinywani. Kitendo hicho kiliwakera sana Mzee Mbekwe na mkewe, na haraka sana Mama Luisi akamchukua mwanae na kwenda kumpigisha mswaki bafuni. Mzee Mbekwe alighadhibika na kumlaumu shemeji yake kwa kumlisha mate mtoto wake, na akasisitiza kuwa angekuwa na subira angepewa tu nyama. Hata hivyo, yule mama akasisitiza kuwa hakukuwa na ubaya kwa Luisi kula mate yake, kwani naye ni mama yake pia. Tafrani iliyofuata baada ya hapo haikusemekana, kwani aliporejea Mama Luisi hakutaka dada yake asalie tena hapo. Baada ya malumbano makali, hatimaye yule mama akaondoka akiwa amepewa nauli pamoja na pesa ya kupanga katika nyumba ya kulala wageni, huku Mama Luisi akiapa kuwa endapo dada yake angelala hapo angekuwa tayari kuichoma moto nyumba hiyo, wao wote wakiwemo humu ndani. Alikasirika si kidogo. Maisha yaliendelea na mke wa Mzee Mbekwe na dada yake wakakatana rasmi, huku kila mmoja akiishi maisha yake. Miaka kadhaa baadaye ndipo Luisi aliposhikwa na ugonjwa ambao haukufahamika. Alipungukiwa na damu kwa kiasi kikubwa na juhudi mbalimbali zikafanyika ili kuokoa uhai wake. Wakati huo Mzee Mbekwe alikuwa ameinunua rasmi hoteli Messi, na miongoni mwa wafanyakazi wake wa awali nilikuwepo mimi. Siku moja niliingia ofisini kwa Mzee Mbekwe kwa lengo la kumsalimia, lakini nilimkuta katika hali ya kuhuzunisha. Uso wa mzee huyo ulijaa majonzi na machozi yaliyomiminika kama maji yamiminikavyo kutokea kwenye kijito kuendea mto na mto itafutavyo bahari. Uso wa Mzee Mbekwe ulishiba maumivu ambayo hayakupita sehemu nyingine zaidi ya machozini. Mwili ulimkatalia kusogea popote na kichwa kilimuia kizito zaidi ya ghorofa 3 za hoteli yake wakati huo. Moyo wa Mzee Mbekwe uliinama na hili lilidhihirika kupitia machozi yake. Ndiyo, machozi ni salamu za kipekee za kulainisha maumivu au kuainisha maumivu ya moyo, taabu za maisha na sumu ya mahangaiko ya mkabilio mja, hasa afikwapo shingoni. Japo wakati mwingine machozi hubeba sura unafiki kwa kujitokeza wakati wa furaha iliyopitiliza. Kwa ujumla, machozi ya Mzee Mbekwe yalinena lugha ngumu sana. Nilishangazwa na hali aliyokuwa nayo mkurugenzi wangu na nikamsogelea na kumuuliza sababu. Ndipo alipofungua kinywa chake na kueleza hayo ambayo imeeleza hapo juu. Nilicheka sana kiasi kwamba alishangazwa. Akanitazama huku akijihoji maswali mbalimbali, lakini alipotaka kuzungumza nikamuwahi. Mwanao Luis atapona na atarejea katika hali yake ya kawaida, usijali mzee wangu.
Alibaki akinitazama kana kwamba ndio ilikuwa akiniona kwa mara ya kwanza siku hiyo. Hata hivyo nilisisitiza maneno yangu kuwa Luis atapona na kurejea katika hali yake ya kawaida. Mkurugenzi aliomba nimsaidie mtoto wake na atanilipa pesa nzuri, nami nikamjibu nitamsaidia Luis si kwa kutaka kulipwa, bali kumsaidia tu kama mtoto wa bosi wangu. Nilimuomba akubali jambo moja tu, kwamba kuanzia siku hiyo Luis aende kuishi nyumbani kwangu. Mzee Mbekwe alipinga hilo kwa nguvu zake zote na hatukufika mwafaka. Lakini siku tatu baadaye yeye pamoja na mkewe walinikabidhi kijana Luis ili aishi kwangu. Nakumbuka nilimpokea Luis akiwa amedhoofu kuliko kawaida. Hakutononoka kama awali na sura yake iliingia kiza kana kwamba amepigwa shoti ya umeme. Sikuwa na uwezo wa kumtibu chochote Luis, bali niliamini dawa za mitishamba zingemfaa na Mungu angependa angerejea katika hali yake ya kawaida. Baada ya makubaliano kuwa nitoe taarifa ya maendeleo ya Luis kila siku na kwamba nao watakuja kila siku kumwangalia mtoto wao, waliondoka nyumbani kwangu. Jasho likanitoka nikajiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu. Je, akifa? Je, asipopona nitawajibu nini wale wazee? Huzuni ikanivaa. Hata hivyo sura ya tabasamu ya Luisi ikaniashiria kitu kuhusu maamuzi yangu. Iliniashiria kuwa huenda angependa Mungu angepona kupitia mikono yangu, na kwa mara ya kwanza tangu alipofikishwa pale, yule kijana akazungumza. Brother KB, nikikaa na wewe nitapona. Ah, Luisi, mimi si mponyaji, mponyaji ni Mungu. Na wewe utakuwa daktari. Ah, tuombe Mungu. Leta dawa nimeze basi, Luisi alizungumza, nami nikaingiwa na simanzi. Simanzi yangu ilitokana na kwamba sikuwa daktari kitu, basi tu sijui kiranga gani kilinituma kumtaka Luisi aje pale kwangu kwamba eti atapona. Nilimtazama Luisi nikatabasamu kwa kulazimisha. Muda bado mdogo wangu. Usiwe na wasiwasi, nitakunywa dawa yoyote ili mradi nisife na ugonjwa. Luisi alinifariji nami nikajitukana matusi kwa kuonesha huzuni na unyonge mbele yake. Sasa nani alikuwa mgonjwa? Luisi au mimi? Nikatabasamu kwa kujilazimisha huku nikikiri ufala moyoni mwangu. Sina huzuni kwa oga, bali nina huzuni kwa homa yako. Subiri nikakuchumia dawa kule kwenye kijimsitu. Nilizungumza huku nikiwa na uhakika sina dawa yoyote na kwenda kuifuata. Kisha nikamtaka alale mpaka nitakaporejea. Akalala nami nikaondoka humu ndani. Baada ya kumaliza kufunga mlango, niligeuka na kuanza kuondoka, lakini mbele yangu alisimama mtu mgeni machoni mwangu. Alikuwa mwanamke. Nani kakupa madaraka kumchukua Luisi kuja kuishi naye hapa? Yule mwanamke aliuliza huku akinitazama kwa macho makali. Wewe ni nani hata uingie katika himaya yangu na kuniuliza maswali ya kipuuzi bila hata kunisalimia? Nami nikambandika swali. Mimi ni mama mkubwa wa Luisi, jina langu ni Chendele. Nilishtuka si kidogo. Sasa nilikuwa ana kwa ana na Chendele, dada wa mke wa bosi wangu, dada wa mama Luisi ambaye nilipata habari zake kuwa ni mchawi mkubwa. Niliogopa sana, nilikaribia kukimbia. Kamtoe haraka niende naye nyumbani kwangu. Niliamua kumtoa na kumkabidhi, lakini kabla sijainua mguu, Luisi alisikika kutokea ndani akipiga kelele kwa hasira. Usinipeleke kwa huyo, ataniua. Hali ya Luisi na kilio chake kuwa nisimkabidhi kwa yule mama yake vikanijengea ujasiri wa ajabu. Nikamgeukia yule mama na kumtazama sana usoni, kisha nikacheka. Umemsikia Luisi? Sitokukabidhi hata ufanyeje. Hebu kelele we mvulana moga, naweza kukufanya chochote hapa. Usinipotezee muda we mama. Hebu nyie wasaidizi wangu, zoeni nyayo za huyo mama mchangani na mniletee kule makaburini. Natangulia. Nilizungumza huku nikiwaashiria watu ambao hata mimi sikuwa nawaona. Kisha nikaanza kuondoka. Yule mama alichanganyikiwa kwa kujifuta usoni mara kadhaa, akitazama hao wasaidizi wangu na hakuwaona. Nikasimama na kumgeukia yeye, kisha hao wasioonekana. Na akijaribu kuingia ndani, mgandisheni chumbani kwangu mpaka nitakapowaleta wakubwa wamshughulikie. Mwanga mkubwa huyu. Kazoea kuchezea watu wanaowajua, mimi habari nyingine. Niongea kwa sauti ya chini na mara yule mama akatimua mbio kuondoka eneo hilo huku akijifyonya kwa kujiuliza imekuwaje hawaoni hao wasaidizi wangu. Baada ya kupotea ndipo nilipojigundua kuwa nilikuwa nimepata na mabadiliko kidogo mwilini. Nilikuwa nimejikojolea kwa hofu. Je, nini kitaendelea? Endelea kufuatana nami katika sehemu ya 7 ya simulizi hii itwayo Mwanasesere. Jina langu ni Shabani Mwenyekayoka, mtunzi na msimulizi wa simulizi hii. Tukutane katika wakati mwingine. Kwa mawasiliano zaidi nipigie kupitia 0715 439740.